Ambaye maisha yake itaokolewa kwa damu ya wanyama ni ya muda tu. Unaweza ishi maisha mazuri, unaweza panda magari za kifahari, unaweza panda mandege, you can travel all the way of the world, lakini ni ya muda mfupi, na wewe huwezi kuachia mtu yoyote akairithi. Ile siku unaondoka, ile damu ambayo waliweka ndani jina yako inaanzanga kutafuna maisha ya watu wengine. Praise the living God. Lakini damu ya Yesu Kristo ukiamini na uinvest maisha yako ndani, hata kama utakufa leo, kuna mtu atarithi kile ambacho ulipewa kupitia damu ya Yesu Kristo. Praise the living God. Ndio maana leo hii watu walizaliwa kwa familia tajiri, lakini wanashindwangwa kwa nini? Kwa nini huyu mjomba hapendangi hata sisi tukisogea kwake? Kwa nini bibi ya huyu mjomba ama ya huyu shangazi ama ya huyu ndugu yangu hataki sisi tukiassociate na familia yao? Kwa sababu siri ya kufanikiwa kupitia damu ya wanyama ni ya kwamba iko na vipimo vya mtu kulinda mali. Praise the living God. Lakini damu ya Kristo iko open. Hata mimi naweza kukuonyesha namna ya kufanikiwa katika damu ya Kristo, lakini damu ya wanyama iko na siri fiche. Praise the living God. Sukuma mtu mwambie wewe umewekwa kwa damu ya nani? Sema amen. Ukiona unamgusa anakunja sura, huyu amewekwa kwa damu ya kondoo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia mwingine mwambie babu yako alikuanga anaabudu damu gani? Haleluya. So maisha inabadilishana. Maisha inabadilishana kupitia the blood. Sema amen. Maisha inabadilishana kupitia nini? The blood. We can exchange your life kutoka maisha haya mpaka maisha mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha inaweza tu badilishwa kutoka kwa hii damu kwenda kwa damu nyingine. Pasipo na damu hakuna kubadilishwa kwa maisha. Nataka tu niongee pole pole. Pasipo na damu hakuna kutolewa kwa maisha mengine na kuingia kwa maisha mengine. So if you think that wewe maisha yako unaweza kukua mtu ya kawaida, unaweza kuwa mtu wa dunia, then you think that wewe utafanikiwa vile huyo jirani amefanikiwa. Haendangi kanisa, haendangi mkutano, haombangi, hafanyi chochote, then umeinua imani yako for nothing, ukisema ya kwamba nitakuja kufanikiwa kwa sababu nani alisoma akafanikiwa. Bila damu hakuna kitu ambacho utapata kwa maisha yako. You will struggle a lot. Praise the living God. Jina la Bwana libarikiwe. Unless the blood you decide kukimbilia damu ya Yesu Kristo, ama udecide kukimbilia damu za waganga na miungu mingine ya dunia. Lakini nimekuja kutangaza ya kwamba damu ya Yesu itatusafisha wote. Kabla Disemba ifike, tutakuwa tumeona matokeo. Nani amepata Waibrania? Waibrania 10 mstari wa 19 23.
Nasema hivi: Basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri kwa kuipaingia patakatifu kwa damu ya Yesu.
Nasemaje? Basi tuko na ujasiri pa kuingia patakatifu kwa damu ya nani?
Patakatifu Ya Yesu.
Ya Yesu. Kinachofanya Mkristo kugain confidence ya kuingia katika lango kuu la Kristo ni nini? Ni damu. Praise the living God. It is only blood will give you confidence kuingia mahali ambapo ni pa Kristo. Maana hakuna Mkristo asiyejikua katika matendo mabaya ambayo inamutenganisha na Mungu. Maana kinachotenganisha Mkristo na Mungu ama na Kristo ni nini? Ni dhambi. Praise the living God. Lakini damu ya Kristo ilipomwagwa msalabani ikaosha yule mwanadamu ambaye alikuwa ananuka vibaya, alikuwa amechukuliwa vibaya, anakaa vibaya, yani mateso na matendo yake ni mbaya, hairuhusiwi kuenda mahali patakatifu. By the blood of Jesus we have confidence Ya kuingia mahali patakatifu.